Mbadi hajawahi toa kitambi. Serikali ya Ruto ametoa kitambi, anakula makuli. Wewe umeshaona mama ametoa kitambi? Gladys Wanga ametoa kitambi. Mama akitoa kitambi ni mimba. Na Gladys Wanga ametoa kitambi na hana mimba, asante. Na hata this time round, Ruto iba kura at your own risk. Tuko na James Orengo bado huko. Na hapa tuko na malawyers. Lawyers ni ngapi? Babu Owino, unajua hiyo? Na Orengo mwenyewe na Sifuna ataiba kura pande gani? Na hata ukirudi pale ile ni Kalonzo Musyoka. Na Wakenya sasa sisi wote ni lawyer. Because tunajua right yetu, haisi iba. Anaiba wapi? Anaiba kura ya nani? Mimi mwenyewe na mama yangu na baba yangu hayuko, baba yangu alishakufa. Mimi na mama yangu na ndugu yangu. Mimi niamke asubuhi nipange line, alafu Ruto aende aibe kura. Bwana, hiyo ni madharau ama si madharau? Na hata this time round, Ruto iba kura at your own risk. Tuko na James Orengo bado huko. Na hapa tuko na malawyers. Lawyers ni ngapi? Babu Owino, unajua hiyo? Na Orengo mwenyewe na Sifuna ataiba kura pande gani? Na hata ukirudi pale ile ni Kalonzo Musyoka. Na Wakenya sasa sisi wote ni lawyer. Because tunajua right yetu, haisi iba. Anaiba wapi? Anaiba kura ya nani? Mimi mwenyewe na mama yangu na baba yangu hayuko, baba yangu alishakufa. Mimi na mama yangu na ndugu yangu. Mimi niamke asubuhi nipange line, alafu Ruto aende aibe kura. Bwana, hiyo ni madharau ama si madharau? Ndugu yangu 207. After sasa wamesha declare ati Kibaki ni president. Sasa walikuwa wanataka wasomi. Kofi Annan amesha kuja, sasa wanataka lawyer. Walitembea kutoka Lowland mpaka Northeastern hawakupata mtu. Wakaenda mpaka Coast hawakupata mtu. Wakakuja hapa Nairobi hawakupata mtu. Wakaenda Rift Valley mzima because Ruto alisupport Raila mtu. Hawakupata mtu. Mpaka Western Region hawakupata mtu. Wakaenda huko Siaya Ugenya, wakapata kijana mmoja by the name James Orengo. Alisimama na Raila Amolo Odinga. Mpaka Kofi Annan anauliza kizungu ngumu ngumu ya Zulu huko South Africa. Lakini Orengo alikuwa amemweka sawa. Baba alikuwa prime minister ama kukua? Turuka katiba ya James Orengo. Tunakuja 2017. Huyu Maraga amenullify election akasema sasa waliiba. Umejua the reason why election ilinulifyiwa? Because of James Orengo. Aliongea mpaka wakasema kweli aliiba. Mtu wa kupiga penalty alikataa. Baba Raila Odinga alisema bado kama hajatengeneza kiwanja, yeye hawezi fanya nini. Na hata this time round, Ruto iba kura at your own risk. Tuko na James Orengo bado huko. Na hapa tuko na malawyers. Lawyers ni ngapi? Babu Owino, unajua hiyo? Na Orengo mwenyewe na Sifuna ataiba kura pande gani? Na hata ukirudi pale ile ni Kalonzo Musyoka. Na Wakenya sasa sisi wote ni lawyer. Because tunajua right yetu, haisi iba. Anaiba wapi? Anaiba kura ya nani? Mimi mwenyewe na mama yangu na baba yangu hayuko, baba yangu alishakufa. Mimi na mama yangu na ndugu yangu. Mimi niamke asubuhi nipange line, alafu Ruto aende aibe kura. Bwana, hiyo ni madharau ama si madharau? Aibe kura ya mama yangu, aibe yangu na mama yangu na mimi, ndugu yangu, hiyo ni madharau. Nataka kumwambia hivi, hakuna kuiba kura this time round. Akiiba atatu explain ametoa wapi. Na kura nasema hapa Kenya kuna kura unaweza iba. Unaweza iba kura ya Mluya. Ya Mjaluo tumezoea sisi tunaibiwa. Mkamba pia wamekuja kwa hiyo kanisa yetu tulikuwa tunaibiwa. Na kura haijawahi ibwa kutoka 1963 hadi 2026 hii ni kura ya mlima. Ataiba aje? Ataiba aje? Na saa hii Mkisii anasema one term. Mluya wachache wachache ndio wanasema two term. Mluya 70% ni one term. Mkikuyu athirere nekwegane muno wanasema one term. Mkale peke yake hata wamechoka na Ruto. Ruto alienda kwao akasema chukueni kura Jokanyana, chukueni kura. Ni kubaya mpaka Mkale analala njaa. Ndugu yangu. Alafu mtu anakuja anasema ati hapa Nairobi, hapa ndugu yangu bado. Wewe bado unavaa suti na wenzako wajui hata suti ni pesa ngapi. Itafisi kwa baya. Itafika wakati ndugu yangu ukioji mtu watoto ama kuna mtu atakuja hivi. Na ukileta siasa watu watakupiga na mawe because wako njaa. Huwezi vaa suti vile huyu jamaa amevaa suti hivi na anasupport Ruto. Mimi nakula pesa yetu. Na saa hii hawezi pigwa because tumempea nafasi ya change. Hata Mungu baada amepea Lucifer nafasi ya change. Siku ya mwisho kule kumaliza Lucifer itamalizwa. Hata watu bado tunapea nafasi wa change. Kama huwezi change, hakuna mahali watapiga kura, watapiga campaign hapa. Si hata kupiga hao watu. Saa hii wakikuja kupiga campaign 2027, kama huyu ndugu yangu akitumwa, atulipe kwanza because kusikiza uongo ni ngumu. Watu wanaumia. Wa vijana hawana kazi. Na yeye kama ako na kazi, basi atupeleke sisi pia tufanye nini? Tufanye kazi. Huwezi kula pesa yetu, umetoa kitambi na hata sisi tunakata weight. Hii ndio serikali ya Ruto. Mtu alikuwa na weight 90, anakata weight.
Na mtu hakuwa na wait. Asa hii ukiangalia Mbadi, ndugu yangu Mbadi. Mbadi ndugu yangu, sababu gani mimi nasema nikimalizia? Watu wetu ni kama hawakuwa wanapenda Raila. Hao watu hawakuwa wanapenda Raila. Unaona wale watu walikuwa na surround Raila hawakuwa wanampenda. Ndugu yangu, vile Mbadi leo anasukuma mambo ya Ruto ni tofauti na vile alikuwa anasukuma mambo ya Raila Amolo Odinga. Vile Gladys Wanga anasukuma mambo ya Ruto mpaka Oburu hakuwa anapenda Raila. Sababu gani? Anabeba mpaka wamama na tinga tinga, na wakati Raila hakubeba hata mtu na nduthi. Leo hawakuwa wanapenda Raila. Hiyo ndio reason why walikuwa wanapata, Gladys Wanga alipata kura mingi Homa Bay kuliko Raila Amolo Odinga. Hao watu nimegundua wanapenda Ruto. Na hata Raila lali. Mali yako. Mimi namwambia next time Raila Amolo Odinga wakienda kuchukua pesa ya mwisho ya party, wanauza party yako. Oburu akiweka pesa kwa mfuko yake hapo. Ndugu yangu, huyo mtu mnyonge usiku. Gladys Wanga anajua pesa kuliko wanaume wote. Ni kitu chungu sana mtu kama Raila, ule mzee kama ule. Unaweza kula pesa ya nini? Pesa ya party yake. Raila alituachia tu kampuni moja imebeba Waluhya na Wajaluo na Wakikuyu wengine na Wakamba. Raila alituachia kampuni inaitwa ODM. Na hiyo ODM leo hii wameuza. Na hata kama wameuza wangetugawia hata sisi pia tukule kadogo, because Raila Amolo Odinga amesha kufa. Lakini wamekula peke yao. Mbadi hajawahi toa kitambi. Serikali ya Ruto ametoa kitambi, anakula makuli. Wewe umeshaona mama ametoa kitambi? Gladys Wanga ametoa kitambi. Mama akitoa kitambi ni mimba. Na Gladys Wanga ametoa kitambi na hana mimba. Asante.